Hiyo inakuwa ni ya pili.
Yes.
Ya tatu?
Ya tatu sasa, hii hapa ni gari ambayo tayari ipo on demand. Lakini niseme mwaka huu ndio itakuwa kwenye peak.
Peak ya demand.
Yani mwaka huu yani ndio itakuwa ya moto. Mazda CX-5.
Mazda CX-5.
Yes. Zimu ilikujualo.
Sasa the good thing about it ni kwamba I say, mwanangu, Mazda watauza.
Yes.
Watauza. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu mada ya leo ni kwamba ni gari gani ambazo zinaenda kuwa affordable mwaka 2025.
Yes.
Alafu inatajwa Mazda CX-5 ambayo tayari iko vichwani mwa watu. Yaani kila mtu saizi ukikaa unakuta, mwanangu nikiwa na Mazda.
Naitamani Mazda.
Mazda, Mazda, Mazda. Alafu unamwambia saizi inaenda kuwa affordable.
Lakini kwa nini nimesema, kwa nini nimeweka kwenye hii list? Cha kwanza, one of the biggest problem na Mazda currently ni kumekuwa kuna fear ya kwamba zinakuwa ni kama mbovu hivi. Which yes, kuna ukweli ndani yake. Sio ubovu. Ni kwamba kulikuwa kuna some few weak parts niseme, au fail points kwenye gari zilikuwepo kama mbili au tatu, ambazo kikawaida kwenye gari hazitaki ziwepo. Lakini Mazda zilikuwa nazo. Ambao at first it was a problem kwa sababu yalikuwa ni magari mapya, kwa watu walikuwa hawajui what they're dealing with. Lakini watu kwa namna fulani kama wameenda kuyanunua magari kama wameyapenda niseme. So people are like, fuck it, we can take the risk. Kwa wameanza kuyanunua, and kuyanunua yanaharibika kweli. Sawa? Lakini at the same time in the process ya kuharibika, mechanics na support na yenyewe inazidi kuimprove from what wanacho experience, ndio?
Improve, yes.
Kwa hiyo inazidi kuwa tremendously cheap ku maintain the Mazda na kuirun probably. Lakini pia hata support ya parts na nini zinaanza kuwa nyingi. So umeona juzi hapa jamaa imekuja, kuna kifaa tumeagiza tu faster kimefika.
Chap, yeah.
And like, oh, okay, hata kama hiki kipo.